Mtumishi wa Bwana ambaye ametoka Dar es Salaam kwa ajili ya maisha yako. Leo utaenda kumsikia mjumbe wa Bwana atakaenda kusema juu ya maisha yako, atakaenda kusema juu ya watoto wako. Inakuletea Apostle Joshua. Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Yesu makofi. Ongeza tena makofi ya shangwe kwa Yesu Kristo. Amen, amen. Basi nikombe ukae. Karibu sana. Nikukaribishe katika ibada ya mkesha wa leo, tarehe ambayo tunakwenda kuingia tarehe 1 na mwezi wa kwanza na mwaka wa 2025. Amina. Basi napenda kukusalimu, naitwa Apostle Joshua Togoro kutokea Dar es Salaam, na leo niko hapa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Amina. Naomba leo nitafundisha somo letu kwa ufupi linaitwa mwaka uliokubaliwa. Basi kwenye Bible yako tufungue kile kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Fungua nami katika sura ya 20, tuanze ule mstari wake wa kwanza. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata ikawa wakati wa mwaka mpya, watokapo wafalme kwenda vitani, Yoabu akawaongoza mashujaa wa jeshi, akaiteka nyara nchi ya wana wa Amoni, akaja akahusuru Raba. Lakini Daudi akakaa Yerusalemu, naye Yoabu akaupiga Raba akauangamiza. Sikiliza na utafakari kwa haraka katika akili yako na ufahamu wako ya kwamba katika kila mwaka ulipokuwa unaanza, katika kila mwaka ulipokuwa unaanza, katika mwaka mpya ni wakati ambapo wafalme huwa wanatoka wanakwenda vitani. Lakini hapa alikuwepo mkuu wa jeshi mmoja, alikuwa anaitwa Yoabu. Yoabu alitoka akawaongoza mashujaa wengine, akachukua mashujaa, watu ambao wanapigana vita, watu ambao ni mashuhuri, watu ambao ni maarufu. Yoabu akawaongoza akaenda nao vitani. Nchi ya kwanza ilikuwa inaitwa nchi ya Amoni na nchi ya pili inaitwa Raba. Habari ya historia ya nchi hizi zilikuwa ni nchi ambazo zimeshindikana kuchukuliwa wakati wote mwaka ulipokuwa unaanza mpaka mwisho wa mwaka ulikuwa umepita. Hatimaye nchi ya pili inaitwa nchi ya Raba. Nchi hii ni nchi ambayo ilikuwa inatawaliwa na mfalme aliyekuwa ni mkubwa, aliyekuwa ni jitu, aliyekuwa ni giant, alikuwa hapigiki kirahisi, alikuwa huwezi kumnyang'anya kwenye ile nchi kirahisi. Lakini saa ile ilikuwa kwamba kama ili uweze kuwa mfalme, ili uwe mfalme lazima upanue mipaka ya nchi yako, lazima uwapige wafalme ambao wamekaa kwenye nchi ile uchukue. Let me tell you something. Unapotaka kuchukua kitu, hakuna kitu ambacho kimekaa hakina mwenyewe. Unataka nafasi ya kufungua biashara mahali sokoni, hakuna biashara ambayo imekaa haina mtu. Kila saloni, kila mantilie, migahawa, hoteli na kila mahali ambapo unataka kufanya kazi, kuna mtu amekaa pale. Kwenye kila ofisi na wizara kuna mtu amekaa pale. Hata kama unataka uwe mkuu wa mkoa, jua kwamba mkoa huo yuko mtu ameukalia. Kama utakuwa mkuu wa wilaya, hiyo wilaya kuna mtu ameikalia. Kama unataka kuwa mwalimu, nafasi ya walimu, ya udaktari, hiyo nafasi kuna mtu ameikalia. Lazima umchomoe mtu, lazima umpige mtu, ukamate mtu muondoshe, ndipo uchukue nafasi kwa jina la Yesu. Haleluya. Yoabu akaondoka na mashujaa wakaenda kupigana. Kwa hiyo walingojea sana kuanzia Januari mpaka Disemba, vitu ambavyo vilikuwa vigumu, nchi ambazo zilikuwa ni ngumu, wakaenda kupigana kuchukua. Sikia makini, jitafakari, jitathmini kwamba kuanzia mwaka ulianza wa Januari 2024 mpaka leo Disemba unaenda kuisha leo usiku saa 6. Ni jambo gani ambalo lilikuwa gumu kwako limeshindikana? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakihitaji kwa Mungu ulikosa kwa muda mrefu sana hukupata? Ikiwa ni ndoa, hukufunga ndoa, lakini Mungu ananiambia kwamba mwaka huu unapoenda kwanza 25, Bwana anakupatia ndoa. Kama ilikuwa ni kazi imeshindikana, Kupigana. Wale ambao walikuwa wameshika ile nchi, vilikuwa vimeshindikana kupatikana kupitia hao mashujaa. Mwaka ulipokuwa umeanza, walikuwa nayo nguvu ya kupigana na wakachukua. Hebu angalia katika kitabu kile cha Mathayo, fungua Mathayo na mimi sura ya 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 11. Nataka niende haraka kidogo. Amen, amen. Mtumishi wa Mungu pale, naomba akifika hapo saa 3 kama na dakika 25 hivi utaniambia. Amen. Mathayo sura ya 11, nifungua na mimi nitasoma kuanzia ule mstari wa 12. Sura ya 11 mstari wa 12. Amen, amen. Imeandikwa hivi. Imeandikwa, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Bible ya Kiingereza inasema ya kwamba inapatikana kwa nguvu. Anasema wale watu wanaitwa the violence, and this violence shall take it by force. The violence ni watu wanaopigana vita. Bila kupigana huwezi kuchukua, bila kupigana huwezi kumiliki, bila kupigana huwezi kupata. Hao watu ambao wanasema ya kwamba mpaka sasa kuanzia Yohana amezaliwa akaondoka mpaka leo, kama hujakuwa mpigana vita huwezi kuchukua. Lakini sema kwamba hao waliokuwa wanapigana ndio ambao walichukua mpaka sasa. Wanaopigana wachukua, tena sio kuchukua kirahisi tu, by force, kwa kukomandi, kwa kulazimisha, kwa amri, kwa nguvu, kwa mamlaka, ndipo unachukua kitu chako. Anasema kwamba yeyote ambaye ni mdhaifu, hata mbinguni imeandikwa kinyonge kidhaifu hakitaingia katika mji ule. Ukiwa mdhaifu mdhaifu, wenzako watakupangua, wenzako watakupiga, wenzako watakunyang'anya, wataingia wao, utabakia hapa. Kwa hiyo imeandikwa kwamba aliye mdhaifu aseme ya kwamba mimi ni hodari, ambaye hana nguvu aseme ya kwamba ninayo nguvu. Nataka nikutangazia ya kwamba kama mwaka uliopita ulikuwa mdhaifu, kuanzia sasa utakuwa kule mtaani ukiwa na nguvu. Kama ulikuwa mnyonge mnyonge, huna kazi, utakuona ukiringa na kazi yako. Kama ulikuwa huna biashara, biashara zianze kufunguka. Kama ulikuwa huna kazi, zipatikane. Kama ulikuwa huna ndoa na mahali ulipo unahitaji ndoa, Mungu akupatie ndoa. Kama ulikuwa unateseka na magonjwa, nasema by force, by power, by violence, magonjwa yaondoke, laana ziondoke, mikosi iondoke, shida ziondoke, mauti ziondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, mwaka unapoanza ule mwaka mpya, imeandikwa kwamba kila aliyempokea Yesu Kristo, aliyemwamini akamkiri, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nasema ya kwamba magonjwa kwenye familia yako yamepita, mauti imepita, umasikini umepita, kulala njaa kumepita, kiu imepita, maradhi yamepita, kila laana zimepita, kila huzuni zimepita, kukataliwa kumepita, kutupwa nje kumepitwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. I prophesy today upon somebody, take it. Kwa jina la Yesu Kristo. Imepita, imepita, umekuwa kiumbe kipya. Imeandikwa, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanyika upya siku hadi siku. Ni kweli nje nilikuwa na njaa, ni kweli nje sina mavazi, ni kweli nje sina pesa, lakini nasema ya kwamba kuanzia nje kichwani kwako usuke nywele za gharama, mavazi yako uvae nguo za gharama, pochi yako ishike pesa, uvae viatu vya gharama, mwili wako upake mafuta ya gharama. Kuanzia leo hakuna tena kusota. Mifuko yako, simu yako iwe na vocha kwa jina la Yesu Kristo. Habari za kwamba unafukuzwa kodi ya nyumba tena, ilikuwa mwaka 2024, 25, hakuna kufukuzwa kodi, hakuna kuishiwa vocha. Nipigie, nipigie, zimekwisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Eti binti zetu kanisani wanakuwa wanaanza, anatafikiria kwamba maisha yako magumu, akiamka hana vocha, anawaza sasa hapa nifanyeje?
Amen.
Anatafakari kwamba nimtafute nani, nimwambie nani? Anaanza kufikiria danga lake, naomba nisaidie vocha, nitumie vocha. Hivyo ni vishawishi. Huyo danga lako akupatia vocha eti kila weekend Jumamosi akupatia pesa ya kusuka, baadaye akwambia njoo geto, utafanyaje?
Amen.
Akwambia njoo geto, unafanyaje? Akwambia tukutane guest house, unafanyaje? Amesha.
Amekupatia pesa ya chips na kuku ulikula, amekupatia vocha, amekupatia nywele umesuka, kiatu umenunuliwa na vitenge umepewa, mpaka mama yako anatoa vitenge hapa anakuambia kwamba uende mwisho magetoni, unamkimbia. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, imeandikwa wanayo amani nyingi sana walio na Kristo ndani yao. Kataa vya madanga, kataa vya kupewa vya bure, mwangalie Kristo. Mwaka huu unapoenda kuanza, Yesu amesema ya kwamba anakubariki utele kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, Mungu akubariki mpaka mwenyewe ushangae. Mungu akubariki mpaka useme hizi baraka zimetoka wapi? Kumbe ni za Bwana. Umesahau ya kwamba kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa kwamba 28 ya kwamba Bwana ataamuru baraka ikujilie na kupata. Ukiwa kazini, baraka ya Mungu ije juu yako. Ukiwa ofisini, baraka ya Mungu ije juu yako. Ukiwa kwenye mama ntilie, kwenye saluni, popote pale ulipo, baraka ya Mungu ije juu yako kwa jina la Yesu. Imeandikwa itakujilia na kukupata kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Popote ulipo, baraka ya Mungu inakujilia, inakupata, unasuka, unavaa, unakula, unanawiri, unapendeza kwa shauri ya Bwana. Amena, amena. Shaketapo shakayama hey kato shakayapa hiya mama. Sikiliza nikwambie, nimalizie na kitabu cha Luka, Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 na mstari ule wa 18, 18 mpaka 19 imeandika kwamba Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosekwa. Anasema ya kwamba anakutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hivi leo niko mahali hapa, Yesu amenituma kwako, amesema ya kwamba nije kutangaza mwaka 2025 uliokubalika. Ameniambia kwamba Bwana akikubali hakuna wa kukataa. Bwana akisema ndio hakuna wa kupinga. Bwana akibariki hakuna wa kulani. Ni nani huyu ambaye anamani mtu aliyebarikiwa? Ni nani? Ni nani? Sikiliza, sikiliza. Hey, ya. Hey. Sikiliza. Wana wa Israeli walikuwa wanatokea nchi ya Misri, wanapita kuelekea kwenye nchi ya Kanani ya asali na maziwa. Walikuwa wanatembea waende nchini kwao, kwenye maisha yao, kwenye baraka zao. Mtu mmoja anaitwa Mfalme Balaki akawazuia, akamwita mchawi mmoja anayeitwa Balaamu, akamwambia Balaamu, nakukodisha leo, Balaamu njoo unilaanie watu hawa. Lakini mchawi alipokuja, Mungu akamwambia, ole wako ulani watu wangu, nitakunyonga, nitakuua. Nasema hivi, aliyebarikiwa hauawi, aliyebarikiwa harogwi, aliyebarikiwa halaaniwi. Kwa jina la Yesu, laana zao ni bure, maneno yao ni bure, kashfa zao ni bure, kwa jina la Yesu Kristo. Akasema, nawezaje kumlani mtu ambaye Mungu amembariki? Nawezaje kumlani? Nasema hivi, waliobarikiwa hawalaaniwi kamwe, waliobarikiwa hawana njaa, waliobarikiwa hawana kiu. Kwanza leo sema nimebarikiwa, sema kwa sauti nimebarikiwa. Bwana ametangaza mwaka mpya kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu. Simama juu, simama juu, kwenye biashara yangu, kwenye mtaji wangu. Hakuna kufilisika tena, hakuna kufilisika tena, hakuna njaa tena, hakuna misiba tena, hakuna mauti tena. Maanisha, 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 anza kutamka, hakuna mauti, hakuna njaa, hakuna kifo, hakuna msiba. Bwana amenibariki, Bwana ameniambia mwaka unaokuja 25 nitamiliki malango ya adui zangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sema nitamiliki malango ya adui zangu. Endelea kuomba. Mwaka unaokuja, kataa njaa, kataa misiba, kataa fedheha, kataa kuugua, kataa masimango, kuonewa, kutengwa, kudharaulika. Kataa, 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 kataa kwa damu ya kondoo. Waliokuona ukiwa chini utaenda juu, waliokuona ukiwa dhaifu utakuwa mwenye nguvu, waliokuona uko duni, maana maandiko Bwana hushusha chini naye huinua, hufukarisha naye Bwana hutajirisha. Mwaka ujao umetajirika, umetajirika, umekuwa mtu mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Unaona ukuu juu yako, ukuu juu yako, ukuu wa kumiliki, ukuu wa biashara, ukuu wa kazi. Nenda kwenye kazi yako Yesu Kristo, hutakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Uwe kichwa kwenye familia na kutangazia, uwe kichwa kwenye masomo yako, uwe kichwa kwenye biashara, kule sokoni, uwe kichwa kwenye ndoa yako, uwe kichwa kwenye mtaji, mtaji wako uongezeke mwaka unaokuja, biashara yako iongezeke, hali yako iongezeke, uchumi wako uongezeke, watoto wako waongezeke, kimasomo uongezeke sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba shate reka papa herakotoshakapa lamasuku yata renda sokotale shika ya masapa balakota sapa ikototosaka mendo sakatale shika ya masu ikapapa shalegapa koshamata yatosaka itoseketete kalikoshekapale supa imasaka likaposha matokosha. Omba kwa bidii, maanisha kabisa yakatata oshaka yapa. Bwana amesema mwaka unaanza utamiliki malango ya adui zako. Wenye nguvu wanateka teka, anza kuteka, maana imeandikwa, nitakupa mali za gizani na hazina zilizofichwa mahali pa siri. Chukua hazina zako, chukua mali zako, chukua maisha yako, chukua afya yako, chukua hali yako, chukua uzima wako kwa damu ya kondoo, chukua biashara yako, chukua kazi yako, chukua biashara yako kwa nguvu ya jina la Yesu. Maana imeandikwa kwenye kitabu kile Matendo ya Mitume 1:8 ya kwamba ninyi mtapokea nguvu akija juu yenu Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya kuinuliwa kwa damu ya kondoo, nguvu ya kustawi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Shalegapa shale masuta ipasekete kale kusha pale jiko na masapa yendo saya likasoto imaseketata shaleka masufa itokosha kayapa mande kuza pale kosha kata ikatata sota shapalaba nasuva lakataya ipapapa shalekama yamasoto shapa yakatata sata itosekete pashekenata sheno shapa lapo shapa itakapa shenokaya mande sapa blatuza bale sopa jalekama ikotosha yakatata hiyama. Kataa kuwa chini, kataa kuwa duni, kataa kuwa dhaifu kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Tunakataa udhaifu kwa jina la Yesu, tunakataa roho ya udhaifu, tunakataa kuwa chini, tunakataa kwa jina la Yesu.